We guys, huyu mwenye mnaona hapa ni Sky na wako na Joyce Msoo, ule rafiki alikuwa wa Betty Bayo. We, ni kama huyo rafiki wa Betty Bayo alichukuliwa na akaolewa na Tash. We, ogopa marafiki. Mnakumbuka mwenye alikuwa anasemekana after Betty Bayo kukufa alikuja alafu akaanzanga kulala kwa kitanda ya Betty Bayo. Kai. We, oneni Tash guy. We, na Joyce Msoo ameandika hapo anasema ati la familia. We guy. Ndio huyu na anafanananga na Betty na Joyce Msoo. Joyce Msoo guys anafanananga na Betty kabisa, unaweza fikiria ni masisters. We, mnakumbuka mwenye alisindikishangwa na watoto wakaenda wakachumiana kwa airport after mazishi ya Betty Bayo imeisha? Guys, mnakumbuka mwenye alichumiwa na watoto after Betty Bayo mazishi imeisha na akasindikishwa ni wa UK, anakaanga UK. We, ebu ona vile mapenzi my friend, mapenzi. Mbona kwani mimi nilikosea Mungu wapi? We, ni kama Tasha ameangukia bana. Tasha alienda kuchukua rafiki wa Betty Bayo hao watu wanapendana gaki gaki. Ona, ona Sky. Dani ndiye anachukua video. Ona Sky, we. Ona Sky guys. Dani ndiye anachukua video, we. Na Sky kamegrow, kamekuwa karembo kai. Huyu mtoto wa Betty Bayo amekuwa mrembo. Kai. Wanafanana na anaitwa Mr. Tash. Sasa Kanyari atajificha wapi? Aki Kanyari atashikwa na depression. Kanyari atauliwa na depression. Anaitwa Joyce Msoo, a close friend to Betty Bayo. We, ogopa marafiki. Mimi I will never ever introduce my friends to my hubby. Eish, wataninyang'anya. Guys, wataninyang'anya. Allow me to read some comments for you tuone vile Wakenya wanasema. Huyu anasema ati anafanana na Betty, ni sizi yake ni ya Betty Bayo ama Tash. Huyu ni sizi ya Betty Bayo ama hapana? Ni true friend, bestie bestie ama hapo hakuna cha true friend. Haiwe ashachukuliwa. Haya, the only true friend. Haya, who's that looking like Betty Bayo? Anaitwa Joyce Msoo. Anaitwa Joyce Msoo. Wacha Kanyari aone hii. Bwana asifiwe msichana wangu. Team Tash, if I perish, I perish. Tash, chukua huyu ni life na life isonge. Lovely. Tash has been a great dad. Watu wapeleke wivu mbali. Uwe. Lakini Tash ni mali safi. Bana. Tash is a great dad. Kids don't pretend when oppressed, hata mseme nini. Sky is always happy and comfortable around Tash. At least tuna headings za Sunday. Team Tash. Pale kwa 310 Sunday itakuwa fire. The only true friend who protected Betty's kids from trolls. Napenda kuona hivi watu wa oh daddy, oh sijui that, kujeni muone la familia. Shiro wa Oaklands vile ataview. Nilikuwa nimeona Betty Bayo haki. Pastor amepata verse ya Sunday. Sermon ya Sunday iko ready, blessed family. Lakini Kanyari akubali tu. Hao watoto wako sawa na Tash. Service, Sunday service here we came. Mahubiri Sunday itakuwa mwecheche.
Karibu niseme kwani I'm watching which video of which year, but it's okay. Thanks Mso for not turning your back on them. Sunday ni fire si fire. Sermon ya Sunday imepatikana. Finally auntie ametembea toka USA, soon ni shush. Tumepata sermon ya Sunday, mkuje na snacks, service itakuwa long. Tash tu ndio anaweza ishi na hao watoto sababu amekuwa kwa life yao wakiwa wadogo. Acha nitafute tropical. Sunday iko ready, muwaambie. Mso umeamua no sleep for the weakest. Keep it up, watu wajifunze kufunga midomo. Tash siku zote. These children need love and peace, not 90 million house. Haki unakaa Betty. Sasa mumeharibu sermon ya Sunday. Team Tash hadi kwa veins. When you are happy, I'm happy. Thanks Auntie Mso. Team Tash, Sky, Danny, we perish. If we perish, we perish. Thank you, Mso, such a great friend. Looking all lovely, Sky, you look mwah. Nani anagoja Shiru na Kanyari compliments? Sunday ni nakaa mna snacks mingi. Kanyari anatakanga Tash atoke kwa hii familia aende wapi na vile iko happy. Wow, Sky, Dad, Mso looking so good. Happy to see you. Team Tash, good dad. Tumepata sermon ya Sunday sasa. Sunday sermon ni Tash, Sky na Danny. Our daddy, acha ni kufollow juu ya Tash. Huyu ni sis ya Betty, anamfanana both Betty and Sky. Aki Mungu, Sunday madhabahu itajishikilia. Someone to tell me hiyo style ya Sky huitwaje? Happy family. Sunday ni fire si fire. We na wanafanana na Betty. Sunday si mbali. We Sunday sasa wacha tu. Neno la Sunday. Na mtuonyeshe baby boy wetu Danny. Chai ya Sunday kwa church itakuwa mwecheche. Kanyari Kanyari kuja huku. Mahubiri ya Sunday pale Kanyole imejipa. Preaching za Sunday, bestie bestie. Mliamua Kanyari asikose topic kila Sunday. Kai, nilikuwa nimeona zangu. Hii Sunday mtatii. Tash the best dad. Sermon ya Sunday imejipa. The blessed. One nice family. Sermon ya Sunday ndio hii. God bless you abundantly. Monday asubuhi ya ye. Ni mwahe 3:10. By grace only. Welcome Kenya. What beautiful family. Tayari tuko na Sunday verse. Mbona wanafanana na Betty? Sunday hatutapumua. Tumepata scripture ya Sunday. Sasa tugoje Shiro wa Auckland atupee habari kamili. Not forgetting Sunday service from Kanyari. Already we have a sermon for this Sunday. Joyce chapter Tash versus Sky. Mnitumie tu sadaka sasa nimemaliza mahubiri. Met Tash and Danny today somewhere heading to Ahero and I swear he is a humble guy. Sunday ni hapa tu. So Tash somewhere. Woi, Sunday topic imekuja mapema. More blessings ya Sunday ishajipa. Muliona wakichukua video wakismile smile hapo na msichana wangu. Mtu anitag sermon ya Sunday. Sister ya Betty ama. Me waiting on Sunday yaki tushapata verse. Thank you for always being there for them. Uniletee pishori. Sunday itakuwa sasa Sky akashika kofia, jamani nisaidieni. Hizi videos hukuja Sunday ikikaribia, sasa sermon tunayo. Be blessed. Tumepata story ya Sunday. She looks like Betty. This will be the entrance gate sermon. Wacha wana kamati waone. Team Tash. Sunday sermon tunayo hatuna. Huyo ni dada ya Betty. Tumepata ya Sunday. Unafanana na Betty wa Hii ndio mahubiri ya Sunday. Hii ni mahubiri ya Sunday, ni Sizi wa Betty. Ulipata bwana, tushapata sermon ya Sunday. Wow, happy. Karibu akose theme na readings za Sunday. Endelea kumpea content. Bibi ya Prophet itakuwa 300. Kwani hataki kuguzwa? Mlisema kila Sunday lazima mpe nabii neno la Mungu. Theme ya Sunday imepatikana. Sema amen. Verse ni Tash mlango Sky. Mstari wa Dani kichwa Joyce. Wajiri Stot. Huyu sio Betty amerudi kaa amenona uso hivi ama niamke ni susu, but I wish could be like that. Pastor atajaa gori Sunday na hakuna kitu mtafanya. Sunday hakutakalika kwa jukwaa. Kanyari kimbia uone. Uwi Sunday sermon nitashinda online from 10 a.m. to 3 a.m. Nisikize mahojiano ya nabii. Jana nilimuona Tash huyu kama hana mtu mchukue haki. I thought ni Betty. Huyu anataka kupea Kanyari mahubiri ya Sunday. Ni kama pia gava haitaki watoto wakae na Kanyari. She resembles Betty. Kanyari ameget preaching. Sunday mtati. Anakaa Betty. Betty amefufuka ama? Sunday ikifika ifike haraka. Sky unajifanyanga ati amepata verse ya Sunday. Huyu aolewe na Tash waendelee kulea watoi wa sizi yake juu sioni shida. Well, so guys, what do you think about it? Kindly let me know at the comments.